La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunakutana katika Jumapili hii ya 33 ya mwaka kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni Jumapili ya 33, maana yake tumebakiza Jumapili moja ili mwaka wa kanisa tuumalize na tuanze kipindi cha Majilio, kipindi cha kumsubiri Mwokozi. Na hivyo masomo yetu yanatupeleka kutafakari ufalme wa mbinguni, ufalme ambao Kristo Bwana wetu alipoanza tu kuhubiri anatuambia nyakati zimetimia na ufalme umekaribia. Akatuambia tubuni na kuiamini Injili. Ni ufalme ambao ndiyo sababu hasa iliyomleta Mungu aliyetwaa mwili kuwa sawa na sisi, ili sisi tuweze kuingizwa katika ufalme huo, tuweze kupata wokovu. Ni sababu ya ufalme huo akaja kuhubiri toba, kwa sababu sisi wanadamu ni wadhambi. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba hana dhambi, inaelezwa katika maandiko matakatifu. Anayefikiri hivyo yeye anajidanganya. Tumwombe Mwenyezi Mungu basi, ndugu zangu, tusiwe na moyo wa kujidanganya. Tusifike mahali fulani tukasema kwamba sisi ni wakamilifu, sisi ni wema, watakatifu. Hapana, lazima tuhangaike, lazima tusumbuke, kwa sababu hata wale ambao walikaa pamoja na Kristo karibu naye, bado naona walihangaika, wakatenda dhambi, wakamkana hata yeye ambaye alikuwa anawaongoza ili wawe wakamilifu zaidi. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia anaenda mbinguni kwa Baba yetu, lakini anaenda kutuandalia makao ili kula atakapokuwa na sisi tuweko pia. Na atatupelekea Roho Mtakatifu atakayetukumbusha na kutufundisha. Hiyo ndiyo Pentekoste, na hilo ndilo tukio tunaloliadhimisha pia la vijana wetu, watoto wetu kupokea sakramenti ya kipaimara. Wanampokea Roho Mtakatifu, ahadi yake Kristo kwa wanadamu. Ni Roho wa kutuimarisha, wa kutushauri, ni Roho anayetujaza mapaji yake saba. Tuwaombee vijana wetu, watoto wetu hawa waimarike kiimani. Nyakati za leo, nyakati za mashaka makubwa, ulimwengu wenye mahangaiko. Mnaona hata katika nchi za ulimwengu ulioendelea, ambao pengine sisi huwa tunatamani maisha yake tuwe nayo huku, wanahangaika, wanahangaika. Imefika mahali hawaoni kama jinsi tulivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba inatosha. Wanapenda na wao waongezee kitu kimoja baada ya kingine, kitu ambacho ni dhambi. Tuwaombee watoto wetu wakue vyema, wakue kimaadili na wakue hata kiimani. Na sisi ambao ndio viongozi wao, walezi wao, wazazi wao, tuwafundishe kila ambacho tunakiona ni chema.
Na unapofundisha unajaribu na wewe kufanana na kile unachokieleza. Sidhani kama baba atamfundisha mtoto asiwe mlevi halafu daima huwa analewa mbele yake. Usiwe mwizi halafu yeye ndiyo ni mwizi, anajulikana kwa wizi. Haiwezekani. Utapenda mtoto wako asiwe mwizi, asiwe mzinzi, asiwe mlevi, na unajitahidi na wewe kuonyesha uyaishi yale, lakini kumfundisha mtu kuishi uadilifu na wewe ukalazimika kuwa mwadilifu sio kitu chepesi, ni sadaka kubwa. Kuna kujikatalia. Ni wangapi tunakubali kujikatalia kwa ajili ya mafanikio makubwa na hasa mafanikio ya kiroho? Unaweza ukajinyima matumizi ili ukusanye kwa ajili ya ada ya watoto wako, kwa ajili ya kujenga nyumba. Hivyo hivyo hata katika maisha ya kiroho lazima tujinyime yale yanayotupelekea katika dhambi ili tukusanye utakatifu, tukusanye uadilifu. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, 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 Bwana, utuhurumie, utuhurumie.
Wewe uliye muumba wa mema yote, unayo heri iliyo kamili siku zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Wakati ule Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Somo la waraka kwa Waebrania. Kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao watakaotakaswa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika, myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika tulipoanza mwanzo nimeeleza kuwa ni Jumapili ya 33 ya mwaka. Kwa vile mwaka huu ni mwaka mrefu, zitafika Jumapili 34, zitafika mpaka Jumapili ya 34, sio Jumapili 34, ni Jumapili ya 34 ndipo tuumalize mwaka wa kanisa, tuingie kipindi cha Majilio. Ni mwanzo huo wa vipindi vya kanisa tunapoanza kumsubiria Bwana wetu. Na mwaka unaofuata baada ya huu mwaka wa kanisa, Baba Mtakatifu ameshatangaza tayari jubilei kuu. Tutakuwa na jubilei kuu mwaka 2025, na Baba Mtakatifu atafungua lango kuu la kanisa kuu la Mtakatifu Petro tarehe 24, siku tutakayokuwa na mkesha wa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo tarehe 24 Disemba. Nasi katika majimbo tumeambiwa tufanye maandamano kupitia kanisa kuu la jimbo. Ikishindikana katika kanisa kuu la jimbo, liwepo kanisa moja maarufu pengine lenye hadhi ya kuwa kanisa kuu. Waumini wafanye maandamano hija ndogo wakipitia katika lango hilo, ili tuweze kupata neema na baraka na rehema kamili za mwaka wa jubilei. Lakini mwaka huo utakuwa ni mwaka wa kutafakari juu ya maisha yetu na kumsogelea Kristu aliye Mwokozi. Wale watakaoweza kwenda katika mji mkuu wa Roma na kupita katika makanisa yale mane makubwa, la Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Paulo na kanisa la Maria Mkuu, wafanye hivyo. Lakini kwa sababu yaeleweka kwamba wote hatuwezi kwenda huko, wengi wetu tupange katika majimbo yetu namna ya kufanya hija hiyo. Na hivyo hata sisi katika Jimbo Kuu la Mwanza tutaelekezwa namna ambavyo tutafanya ili kuadhimisha jubilei kuu. Inaitwa jubilei kuu kwa sababu kila baada ya miaka 25, mwaka kesho itakuwa 2025. Maana yake miaka 25 nyuma ilikuwa mwaka 2000. Wale waliokuwepo mtakuwa mnakumbuka, na penyewe kulikuwa na jubilei kuu. Mwaka 1975 na penyewe kulikuwa na jubilei kuu. Vivyo hivyo 1950 na miaka mingine mingi ambayo sisi huko hatukuwepo, lakini ni sehemu ya historia, jubilei kuu iliadhimishwa. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu Ili nasi tuungane na kanisa ulimwenguni kote. Matukio haya huwa ni namna ya kuamsha imani, kutukumbusha wajibu. Unaweza ukatafakari kwa nini yote haya tunayafanya, ni kitu gani tutapata, lakini ni namna ya kutufanya wanadamu tukumbushwe, tupate fursa ya kutafakari jambo moja tofauti na lile ambalo pengine umekuwa ukiliwazia. Tutumie kipindi hicho ndugu zangu, nasi tutafakari juu ya maisha yetu, juu ya hatima zetu na juu ya imani yetu. Danieli anatafakari hivyo na anasema kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwapo taifa hili, taifa la Israeli. Na wakati huo watu wako wataokolewa, wana wa Mungu waliojaribu kuishi kiadilifu, waliojitahidi kuona kuwa ni wadhambi na wakafanya toba, hao wataokolewa. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kila ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa. Tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi, ndugu zetu tuliowazika, na hata wengine ambao watakutwa wakiwa wazima, basi watapokea hukumu yake Mwenyezi Mungu, ili wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa, lakini wadharauliwe milele. Na walio na hekima watang'aa, wenye hekima watang'aa, tena watang'aa kama mwangaza wa anga. Wenye hekima ni wepi? Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ametuambia, nyie wanadamu ni watu wa ajabu, mnajua kusoma majira ya nyakati, lakini hamwezi kusoma majira yake Mwenyezi Mungu na ufalme wake. Anawaambia kwa mtini jifunzeni. Mtini ni aina fulani ya mmea. Tawi lake liishipo, linapoisha kuwa laini na kuchanua majani, nyie wanadamu mnaweza mkatambua kuwa wakati wa mavuno umekaribia. Bila shaka hata sisi huku kuna majani yakianza kupukutisha matawi yake, majani yake, tunatambua kiangazi kimeingia. Miti mingine ikianza kuleta maua, tunatambua kuwa masika yameingia. Lakini mbona mnashindwa kuyatambua majira ya ufalme wa mbinguni? Mkiona hali kama hiyo, ili muweze kutambua kwamba kweli Bwana yu karibu. Lakini anatuambia pamoja na kutambua kwamba Bwana yu karibu, lakini hata kuwepo mtu atakayejua saa wala siku. Mtajua kwamba nyakati zimekaribia, lakini saa wala siku wala saa yenyewe, hilo sio juu letu kulitambua. Ni Baba wa mbinguni anayetutambulishia nyakati, wakati huo. Kumbe ni mafundisho yanayotutahadharisha na kutukumbusha juu ya wajibu wetu sisi wanadamu wa kufanya toba. Tuwe tayari daima kujutia makosa yetu, tuwe tayari daima kujirekebisha na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Fanya kosa, omba msamaha kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, lakini mwambie na Mwenyezi Mungu, Mungu unisamehe dhambi zangu. Wanadamu tuko wagumu kukubali. Wakati mwingine tunaona kukiri, umemkosea rafiki yako, umemkosea ndugu yako.
Kujishusha, kusema samahani. Tuna viongozi ambao wamekuwa mfano mzuri, wakina Mwalimu Nyerere alifika mahali akakiri. Wanatueleza hata maaskofu wa zamani, alikuwa akienda kula anawaambia katika hili nilikosea. Lakini sisi wanadamu tena nyakati hizi, basi katika kila wanachokifanya cha ovyo, cha aibu, bado wanataka waonekane kuwa ni shujaa, bila kujua kwamba ushujaa pia uko katika kuonyesha moyo wa toba na moyo wa kuomba radhi. Tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara. Ni sakramenti ya kutufanya tuimarike, tuwe na nguvu, tuwe na uwezo, kama mitume ambavyo waliimarishwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu kwa watu, neno la Mungu ambalo kimsingi lilikuwa linahubiri toba. Vivyo hivyo watoto wetu na vijana wetu hawa tuwaombee, Roho Mtakatifu awaimarishe ili nao watambue kuwa sasa wanakuwa wahubiri wa neno la Mungu, sasa wanakuwa wahubiri wa toba, na wao wanaitwa kufanya toba na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha hata kwa jirani, kwa mtu yoyote ambaye wanaweza wakamkosea, ili kweli tuweze kupata hayo mastahili ambayo siku ya mwisho malaika Mikaeli na kundi lake watasimama ili wema wawekwe katika sehemu ya wema na waovu wawekwe kwenye sehemu ya waovu. Lakini vile vile tujifunze kutambua nyakati za kiroho. Tusiwe wazuri tu kutambua nyakati za majira ya kidunia, ya kijiografia, ya kibiolojia, lakini tukashindwa kutambua yale yanayohusu imani yetu. Tuna matukio mengi sasa hivi yanayotokea, maovu, uovu uko mwingi. Nilikuwa nawaeleza mahali fulani, watu sasa hivi wanatengeneza hata tengeneza aina fulani ya mwanamke, unamtengeneza. Hiyo ni sayansi hiyo, ndiyo hiyo inaitwa nini, artificial nini intelligence, sivyo? Wanasema wakina mama mmekuwa shida, wakina baba wakirudi nyumbani hawana raha. Wakina mama wanataka uhuru, hawataki kupewa amri. Sasa kwa nini nikae na mtu ambaye hawezi kunipatia raha, hawezi kunipatia amani? Kwa hiyo bwana mmoja ametengeneza hayo ma artificial intelligence, unaenda tu kwenye supermarket, window shopping, basi unachukua. Sijui huo ndo uadilifu, sijui ni kitu gani, kwa sababu hiyo ni dhambi tu. Sasa ili iweje sasa? Mwisho wa wakati ili iweje? Vitu hivi vinaanza kutokea hata sijui Muhimbili tunasikia tu, sijui ni kweli. Mahali fulani ukitaka kunenepesha sehemu ya mwili, basi unaenda hapo. Ehe, mwisho wa wakati ili iweje? Kila kitu kinachotokea sasa hivi ulimwengu, hebu jaribu kujiuliza, ili iweje? Msingi wake ni kuishi dhambi, kuishi uovu na kulikumbatia giza badala ya kutafuta uadilifu na utakatifu. Kweli ni nyakati za kufanya toba. Ndicho hicho ambacho tunapaswa sasa kukiona na kujiandaa. Kujiandaa maana yake mfundishe hata mwanao ili asiingie katika dhambi ya namna hiyo, lakini na wewe pia Una wajibu ya kukiishi hicho unachokifundisha ili na wewe usije ukaharibikiwa. Mwenyezi Mungu ni Baba mwema, atubariki na aweze kulinda pia. Tumsifu Yesu Kristo.
Namshukuru Baba Askofu Mkuu kwa mafundisho. Hatua inayofuata sasa ni kutoa sakramenti ya kipaimara. Basi watoto wataanza na tabia ya mwongozo wa askofu, kuanza kurudia ahadi za ubatizo, halafu na hatua zinazofuata kadiri tulivyoelekezwa. Karibu Baba Askofu.
Basi ndugu zangu, kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu, niwaalike wote tusimame, tuungane na hawa waimarishwa ili kukiri imani yetu. Tunamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Tunasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Tunasadiki kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu, hii ndiyo imani yetu na hii ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu. Basi wengine waketi, wabaki watawapaimara. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hao wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Basi ninyi vijana wetu watoto, muinamishe vichwa na kila mmoja moyoni anasali, anaomba. Tujitahidi kuomba kitu chema. Mungu, mimi nisaidie niwe mwema. Mungu nisaidie niweze mitihani yangu. Mungu nisaidie niishi kwa upendo na wenzangu. Mungu nisaidie uniepushe na vishawishi vibaya, mambo kama hayo. Basi Mwenyezi Mungu atapokea maombi yenu. Muinamishe vichwa ili nasi mapadri tunyoshe mikono kwa ajili ya kuwaombea. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, uwape roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, na wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi mketi, mtakuja mstari mmoja mmoja, na kwa vile tuko wawili, padri unaweza ukasimama pale, walioko upande huo ukawawekea mikono, na ninyi wa huku mtawawekea mikono. Mje peke yenu bila wazazi wenu wa kiroho. Baada ya hapo tutakuwa tena na kuwawekea, kuwapaka mafuta. Hapo sasa mtakuja mstari mmoja mmoja na wazazi wenu wa kiroho.
Haya watoto, mnakumbuka utaratibu. Mkitoka hapo mnarudi kukaa, kwa sababu baada ya zoezi hilo mnarudi kwenye viti vyenu, na wasimamizi pia mnarudi kwenye viti vyenu baada ya zoezi hili.
Levi, pokea mwili wa Padre Alois wa kanisa
Naomba makameramani mkae sehemu moja, uliyeko kwenye mabenchi utoke huko, utatuvurugia utaratibu. Naomba pia kamera za simu zisitumike, tutatumia za hawa makameramani.
Kwa sababu ya mkanganyiko wa majina, naomba mje na fomu zenu. Wazazi, tukifika mbele ya askofu mshike. Wasimamizi, tukifika mbele ya askofu tuwashike watoto mabegani.
Tunapita upande wa kwaya jamani, mbona makosa yanazidi kujirudia? Tunapita upande wa kwaya. Tusimame sote kwa ajili ya maombi.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu. Wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana. Tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Mkuu Renatus Leonard Nkwande na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likue na kuenea popote, likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. Ee Bwana. Tuwaombee watu wote ulimwenguni. Bwana, tujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu.
Toa sadaka, mnaenda moja kwa moja kujipanga nyuma, wale wenye matoleo.
Tulivyotoa mbele ya macho yako, wewe uliye mtukufu, vikupatie neema ya kukutumikia kwa uchaji na tunda la heri ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema: E Bwana, wewe ni mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Margaret wa Scotland, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tusibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kanisa lako upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. E Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae na kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kumwalika katibu, kuna tangazo. Idara ya Habari na Mawasiliano Jimbo Kuu la Mwanza inawatangazia waamini wote kuwa misa hii ya kipaimara itapatikana katika mtandao wa YouTube kwenye ukurasa wa Jimbo Kuu la Mwanza. Ukiingia YouTube andika Jimbo Kuu la Mwanza na utaweza kuona matukio yote ya jimbo letu bila kusahau ku subscribe, si ndio hivyo? Pia unaweza kutembelea website ya jimbo kwa kuandika archmwanza.or.tz. Hapo na penyewe utapata mambo kemkem ya jimbo letu kuu la Mwanza.
Bwana awe nanyi.
Nendeni na amani. Tunawatakia siku njema na sherehe njema.